Grand Pa Records toka Kenya chini ya usimamizi wa Refigah Heavyweight ilikuwa ni moja record label ambayo imeweza kuacha alama kwenye muziki wa 254. Humo wasanii walikuwa kihusu way back ni kama Susun, Kenrazy, Visita pamoja na wengine. Miaka kama 7 iliyopita alikuja na sound ya kipekee sana na kuiteka Afrika Mashariki kwa hits kama Dawa ya Moto, Fimbo ya Kwanza hadi ya Tatu. Hivyo ndo tunaendanga Asubuhi ya Shida Mbili na zingine. Hawa jamaa sijui kwa nini waliamua kila mmoja kufanya muziki kivyake. Maana sio kwenye radio na TV pekee ambako walifanya vizuri, hawa jamaa pia kwenye club walikuwa kihusu sana. Engineer wa hits nyingi kwa kipindi hiko alikuwa ni Visita, ndio alikuwa kihusu kama mtayarishaji wa muziki. Na huyu jamaa anajua sana upande wa production light. Kama mimi ningekuwa ni msanii, basi nadhani watayarishaji ambao ningehitaji kufanya nao muziki kwa ni pamoja na huyu jamaa. Ana sound ambazo sio lazima ufanye video uweze kupata airplay nje ya nchi ambayo unahusu, lakini vionjo vyake ni noma. Visita ukiachana masuala ya utayarishaji wa muziki kama msanii amewahi kuhit na kazi kama Mapepo, Elewa Lewa na zingine. Sasa msanii huyu inaripotiwa kuwa afya yake ni mbaya sana na kuwa hana fedha, anadaiwa kodi ya nyumba na hana kitu, hivyo anaomba msaada wa kifedha kwa mashabiki zake. Taarifa hizi zimeweza kutolewa na mtu wake wa karibu aitwaye Astra Faneka kwa wapenzi wa muziki Kenya. Mjue kuwa Visita hali yake ni mbaya na anahitaji msaada wenu.